Yeah, so another day tena tunakutana kwenye SamMisago TV and this time is Let's Talk, nafasi ambayo tunapata kwa ajili ya kujadiliana kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kinachoendelea kwenye industry nzima ya burudani, industry nzima ya michezo, tasnia ya filamu na kila kitu tunakiweka mezani, tunajaribu kukijadili kwa ukubwa zaidi, kutaka kufahamu kwa nini vinaendelea, kwa nini vinatokea, kwa nini huyo mtu amefanya hicho kitu, amekifanyia wapi, muda gani, na kwa nini amekifanya na amekifanyaje pia kwenye Let's Talk ya SamMisago TV. Mimi ni Tudanzo, wananitaga Mr. Updater, niko na mwanangu
Naitwa Philbert na kama ambavyo Danzo amekusanua ni Let's Talk ya SamMisago TV. Tunapiga stori za kiburudani kwa ukubwa sana. Tumezoea tunakutana kwenye my exclusive na mastori mengine mengine mengi ya sound, lakini kwenye Let's Talk tunakaa kidogo chini, tunaweza kujadili kwa upana zaidi kuhusiana na ambayo yanaendelea kwenye industry yetu na ikiwa ni kiburudani zaidi. So leo kuna mada hot sana ambayo Danzo ataitambulisha, alafu tutaongea pia na tutataka pia kufahamu wewe pia una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho tumekiweka mezani leo kwenye Let's Talk kwa ajili ya kukizungumza.
bana. Leo kwenye Let's Talk tumekutana na moja kati ya post kutokea kwa mtangazaji, and post hiyo hapo ndio kitu ambacho tunataka tukiongelee leo. Diva alichokipost ni kitu fulani hivi kimekuwa kimeenda so much viral, so tukasema kwa nini tusikae chini tukakidiscuss kuhusiana na hiki kitu. Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram, Philbert aliposti picha moja ikiwa imejaa watu tofauti tofauti, na akasema wale ndo watu ambao wanaitangaza Tanzania.
Yeah. Usiseme tu watu wale ni mastaa.
Yes, ni mastaa ambao wanaitangaza Tanzania kwa upande wake. Na kwenye posti hii hapa sasa, posti hii hapa inamuonyesha yeye mwenyewe Diva, kwani yeye kajipokolea minyama bwana Diva.
Yeah. Acha bana.
Hajataka kabisa kujiacha.
Oh yeah.
Yes. Kwenye posti hiyo hiyo pia yupo mbwana Ali Samatta, mshikaji ambaye sasa hivi anakichapa kwenye Aston Villa pale.
Story yake ni hot sana wiki iliyopita mpaka sasa hivi, na ni kubwa pia kibongo bongo kutokana na attention yake, pia kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi ya EPL.
Very hot, yes. Nice. Lakini pia yupo AliKiba.
Mshikaji ambaye ana mchango mkubwa pia kwenye game ya Bongo Flava.
Yes. Kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah.
Yupo Vanessa Mdee.
Dada yetu anatuwakilisha vizuri kabisa West Africa na pande za Marekani.
Yeah, Harmonize, Kili kutokea Kings Music na yeye mwenyewe Diva.
Oh yeah.
Ni moja kati ya post ambayo iko so much viral kwenye mitandao this time.
Yeah.
So let's talk leo, nataka tujadiliane hii hawa mastaa ambao amewapost yeye. Sisi kwetu tunaonaje, comments za watu zinaonaje? Je, wana deserve kuwa kama ambavyo ameweka, ingawa haya ni maoni yake yeye Diva. Umeona bwana? Kwa mfano tu hayapingwi, that's obvious, hatuwezi kupinga.
Hayapingwi kwa namna yoyote kwa sababu kuna watu kibao wamekuwa wakiweka negative comment hapa, sio kwa ubaya, lakini wanapaswa kuelewa kwamba ni mawazo ya dada yetu Diva na ameamua kuweka kwenye Instagram yake, so page ya ofisi anayofanyia kazi au nini, ni page yake mwenyewe, so ni mawazo yake binafsi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so ni moja kati ya post zake ambazo zimepokea comments nyingi sana kwa siku tangu ambapo ameipost, maana ina kama siku moja fulani hivi.
Zini comment, yes. Yeah. Na akisema hao ndo mastaa ambao wanawakilisha nchi yetu kimataifa. Anasema hutaki kashangae baharini. Unaweza weka list yako pia kama kuna mtu kasaulika. Nafikiri tumeelewana. Umeelewa bwana? Yes.
Mbona ilikuwa kibabe sana kama hutaki, unajua it's okay kwa sababu ni mawazo yake, lakini alionyesha kwamba yes, huyu ni mimi sasa, wewe kwako
Kama unayo yako, yeah.
ungeandika na wewe pia kwenye Instagram yako.
Kwenye posti hii hapa kuna baadhi ya watu walishuka na kucomment wakaandika huyo hapa jamaa anaitwa Amkamam TZ akasema star Mary jeshi mkuu. Jeshi mkuu alikuwa anamaanisha jeshi kwa Harmonize ambaye yes anajiita jeshi.
Yeah.
Huyu jamaa mwingine akasema mimi huaga sikupingi dada yake, so alionyesha kama ana support. Huyu jamaa akacheka sana akasema kiukweli kwa upepo wako hapa nimemuona mtu mmoja tu, hutaki deki bahari. Yeye alimuona mtu mmoja na kutaka kusema ni nani. Huyu mwingine akasema anayekataa mchawi apite hiyo. Umeona bwana.
Yeah.
Wengine akasema leo ndo umeonekana hovyo. Kwa
Wanamzidi kumshusha, wanazidi kumpunguza credit zake, okay?
Yeah, hakuna kitu hapo. Samatta na Diamond wengine uongo nyau wewe. Kutokea Kasulu Kigoma, fanya kugusa. Huyu alikuwa na ask ngoma hii.
Okay.
Akasema hilo ibiris la upande wa kulia chini ni linani? Upande wa kulia chini bwana Yupo nani unajua? Amekaa yeye mwenye Diva.
So obviously ilikuwa ni comment ambayo inamuhusu yeye moja kwa moja na kwa nini amekuwepo pale.
Yes. Yes, lakini kusoma comment sio kitu ambacho kimetuleta leo kwenye Let's Talk.
Yeah.
Lakini kitu pekee ambacho kimetuleta ni kutaka kujadiliana na dada yetu Diva kwenye mawazo yake, kwa nini yeye ameona hawa ndo the best. Umeona bwana? Kwa nini ameona hawa ndo the best? Na hapa Phil inabidi nikupe nafasi. Tusichague kwa kutaja jina. Mimi nataka tu niambie kulia au kushoto, juu au chini.
Kwenye nini?
Yaani wewe sema tu kulia, kushoto, unaweza kusema kulia, chini, kulia.
Chini
Ya wapi?
ya kushoto.
Ya kushoto. Kushoto kwangu mimi namuona Killy chini.
Yeah.
Killy anatokea kwanza Kings Music. Mmoja kati ya wasanii wazuri sana. Na back in time pia walikuwa wakifanya muziki. Walikuwa wakifanya muziki peke yao kivyao kama solo artist.
Kama solo artist. Yeah.
Ana ngoma kama ile Rudi, nadhani Rudi ndo ngoma yake ambayo ilifanya vizuri sana alipokuwa kama solo artist. Lakini akaingia Kings Music, amefanya vizuri. Nadhani ana ngoma moja peke yake ambayo ndo kama solo artist ambayo ameiachia juzi.
Bubu akiwa amemshirikisha AliKiba.
Gubu, yes, amemshirikisha bosi wake. Na hii ambayo amefanya na yule msichana kutokea Brick and Lace project ya Diva, so tunasema sio ya kwake.
Ambayo ni project ya Diva hii. Yeah.
So ana ngoma moja peke yake. Unanielewa? Ambayo amemshirikisha bosi wake. Nyingine zote alikuwa anafanya project za Kings Music. Kwa hiyo you can see, lakini kwake amesema ndo msanii pekee ambaye anaitangaza nchi. Sijui kutangaza nchi definition yake ni nini, yani
Ndio, I mean, nilitaka tuanzie hapo au tuibebe ile definition ya kaka yetu wa Mwanza.
kwamba
Ukifika nchi za watu unaimba na wimbo wa taifa ndio kuibeba nchi.
kama ni hivyo basi kwenye hii post hamna mtu. Kama ni hiyo hamna mtu.
Hamna mtu aliyefanya. Unajua Killy amesababisha pia, nimeona awe mtu wa kwanza kuweza kumuongelea kwa sababu pia ameleta kwake pia ametajwa kwamba hakupaswa kabisa kuwepo hapa. Yaani hii ni list ya Diva, lakini kwa mujibu wa mashabiki ni kwamba yaani kumweka Killy hapa ni makosa makubwa sana kwa sababu amefanya nini tu hapa nchini, kwenye nchi yetu kafanya nini tu. Mashabiki wamekuwa wakijiuliza hivyo. Na wewe mwenyewe unaweza kuona
Na amefanya nini? Nadhani tukiweka sawa kauli hiyo ni kwamba wanamaanisha bado ana nafasi kubwa ya kufanya vitu, bado alichokifanya hakina nguvu ya kusema kwamba ameitangaza nchi.
kimuziki. Yeah.
Yes. Nadhani kwa artist ambaye ana ngoma moja, ukitoa zile za zamani ambazo alikuwa anafanya peke yake, kwenye hii management ana ngoma moja, sijui kama ilikuwa ni sahihi sana kumweka kwenye hii list, but nahisi amewekwa kwa sababu Diva amekuwa akimuita Killy son.
Yeah.
Umeona hivyo kwenye, yes, mtoto wake, my son, unajua.
Kwa hiyo ni anamweza
Lakini kama alimweka kutokana na kipaji, 100% na mimi nakubali aendelee kukaa.
kwenye kuiwakilisha nchi.
Yes, ana kipaji sana Killy. Killy ana talent kubwa sana.
Yeah, sure.
Sana, believe me. Nadhani timu ya Kings Music kwangu mimi ukiniuliza, ukianza kuniambia jina la kwanza kabisa basi litaanza ni Killy. Kwa sababu tayari niliona uwezo wake before. Kwa hiyo management ni kama inampush. Umeelewa? Yes.
Lakini mimi kwa namna ambavyo nimeona kuiwakilisha nchi ni kuitangaza nchi nje ya mipaka yake.
Yes, na kuitangaza haimaanishi eti wewe unaenda I'm from Tanzania.
Yeah, naelewa.
Lakini tu ile definition ya jana tulikuwa tunaangalia game hapa ya, mimi sio mkali sana wa mpira, lakini tulikuwa tunaangalia ya Manchester, ilikuwa ni no, Arsenal pamoja na Chelsea.
Chelsea. Yeah.
Na kwenye game Arteta alikuwa anamtaja Mbwana Samatta, Mbwana Samatta from Tanzania. Tayari pale ametangaza nchi.
Ipo kule.
Yeye ameshaitangaza nchi. Umeona? Ile definition ya kwamba I am Danzo from Tanzania. Watu wanasema, oh, so you're from Tanzania. Kama mtu atataka kuuliza maswali kuhusiana na Tanzania ataniuliza. Lakini sio kushika ile kwamba I am from Tanzania. Kila unakutana hi I'm from Tanzania ndio kuitangaza nchi, hapana. But kwa Killy kwamba anaitangaza nchi, kwa sababu sijaona akitoka nje akifanya kitu yoyote, kwangu mimi naona naweza nikaendana na comments za mashabiki.
Yeah, na ndio maana nilipenda pia tuanze na akili kwa sababu kidogo kwenye game pia sio ni mpya sana.
Yes.
Unajua zile.
Yeah. Mimi natoa green light kwa AliKiba.
Yeah.
Ali deserve kuwa kwenye hii post.
Yeah, ni kweli. Unaona kama nataka kukataa hivi kwamba hapana, AliKiba ana deserve kabisa kuwa moja kati ya Watu kutoka kwenye list ya Diva ambao wanaiwakilisha nchi. Mimi kwangu naweza kusema 100%. Yeah.
Nice. Na mi nasema hivyo kwa sababu kwanza AliKiba unajua ameanza kuiwakilisha nchi kitambo. Kipindi ile 18 na Arakel. AliKiba alikuwa ni Mtanzania pekee ambaye alikuwepo pale kwenye hiyo project.
Yeah, nilibahatika pia kuona baadhi ya zile studio session zao nafikiri na nini.
Yeah.
Alikuwa ni Mtanzania ambaye kusema ukweli bendera ilipepea vizuri kabisa ya Tanzania.
Yes. Lakini pia ukiacha hivyo, AliKiba ameshafanya collab na wasanii tofauti tofauti wakubwa ambao kwenye nchi zao wanawika. Umeelewa? Yes, kakutana nao.
Tuwakumbushe watazamaji.
MI
You see? Am I ilikuwa ni AJ Remix, eh?
Aje Remix, yes. Ana ngoma juzi ka verify kwamba ana ngoma na Tiwa Savage. Na ni ngoma ambayo ipo ina miaka 5 kama sio 6 mwenyewe anasema. Kwa hiyo you can see miaka 5 6 nyuma jamaa alikuwa tayari ametengeneza wings za nje ya nchi.
Yeah, Tanzania imefahamika miaka 5 nyuma kimataifa.
Na ana ngoma pia ameshirikishwa na Timaya.
You see?
Yeah.
So kwa AliKiba tunaweza kusema kwamba kwenye list ya wanaoiwakilisha Tanzania tunaweza tukamweka kwa asilimia zote.
Kulikuwa kuna sambaa taarifa za kwamba alikuwa na ngoma pia na Davido.
Rihanna, Davido.
Na zilishawahi pia kusambaa videos zinamuonyesha yuko na Davido, wanacheka, wanafurahi. So kwangu Ali ana deserve, lakini pia ametengeneza misingi ya hapa nyumbani. You see, unaweza kuimagine msanii kuwa na lebo sio kazi ndogo. Lebo ambayo inamiliki wasanii wanne sijui, mdogo wake Abdukiba, Kidi, Keituga, Chidi ni wasanii wanne. Tommy Flavour watano. You see, sasa hivi ukirekodi tu, kurekodi ngoma moja tu ni milioni kwa Manuot.
Yeah, sure. Ni pesa nyingi sana na tayari wameshafanya kazi naye karibia 2-3 fulani hivi, you can see.
Pesa mingi sana, yes. Yes. So kwangu mimi, yeah.
Lakini pia kingine ambacho naweza nikakisema kuhusiana na AliKiba pia kutuwakilisha, alikuwa na mkataba na Sony, na kama ambavyo unafahamu Sony ni moja kati ya
Worldwide. Lakini pia ni ambassador wa, yes, Africa, Rockstar 4000 ambaye pia ina wasanii wengi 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 kibao.
lebo kubwa Afrika. Yeah.
So kwa AliKiba mimi kwangu tick. Ah bana, tick isiyo na mipaka kwa ndugu yetu Samatta.
Hii wiki yote takriban wiki nzima kibongobongo, nafikiri jina la Mbwana Ali halijatoka midomoni mwa Watanzania mpaka sasa hivi naamini. Kwa sababu jana pia tuliona Aston Villa ilikuwa ikicheza na Watanzania walienda kwenye page ya Aston Villa kuweza kuendelea kuipa nguvu na kuweza kuendelea kumtaja Samatta pia kule, unajua zile.
Ukiongelea Watanzania wameenda kuposti kwenye ile page wana comment Otimbi.
So Mbwana Samatta tunampa go ahead, yani tunampa green light kabisa.
Yaani kwani tunatakiwa tuanze kumuongelea hata Mbwana Samatta mwanangu? Kweli?
Villa Park sasa hivi anapiga piga zake warm up zile mazoezi
Imagine EPL bro. Anacheza EPL.
England pale. Wewe mwenyewe unaweza kuona Mbwana Samatta tukianza kuzungumza hapa nafikiri hatutayamaliza, kwake ni mengi makubwa, na tumempa green light kwamba ana deserve kuwepo kwenye list ya Diva kutokana na hiki kikubwa ambacho yuko nacho sasa hivi, ile dream yake kutimia, naweza kusema hivyo.
Yeah. Lakini pia mi kwangu pia Vanessa yuko vizuri sana na anatoka pia kwenye list ya Diva.
Dada yetu Vanessa, yeah, sure. Ame mmoja kati ya wasichana ambao wana uthubutu mkubwa sana kutokea kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava, na tumeziona sio collab tu, pia amekuwa akifanya pia zinaitwaje zile za kimataifa zinazohusu makampuni makubwa, pia amekuwa endorsement za kimataifa pia amekuwa akizipata sana.
Sana sana. Endorsements. Lakini pia mi unajua naamini mziki wa Vanessa ni mkubwa nje ya nchi kuliko hata Bongo. Yaani hiyo kubalika hata. Vanessa ni mkubwa nje ya nchi kuliko hata Tanzania.
Unyamwezi sana au?
Acha nadhani alikuja kugundua kwamba hii keki ya taifa ni kubwa sana.
Ngoja mimi nijimegee tokea
Kwa hiyo, yani kwa nini tugombane kila siku, tuanze kugombana kina Vanessa, I mean kina Nandy, sijui kina Mwasiti, kina Ruby.
Ruby.
No, acha mimi nikapambane na kina Tiwa Savage huko. Believe me, ni mwanamke. Sasa hivi tunavyoongea hivi anatajwa kwenye ma pages au majarida makubwa.
Yeah, sure.
Anatajwa sasa hivi kwenye ma TMZ huko, ana date na Rotimi.
Niliona habari yake pia The Shade Room, moja kati ya chanzo kikubwa sana ambacho kinaaminika duniani cha kutoa habari za mastaa duniani.
Yeah.
The Shade Room pia you can see ilikuwa story kubwa sana, lakini pia West Africa pale.
Yeah.
Kwa kina kaka yetu Davido na kina nani, anatuwakilisha pia vizuri, mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano.
Yeah, yani anafanya vizuri sana.
Unaweza kuona.
Anafanya poa sana.
Tumemwacha nani?
Hapa nadhani tumemwacha Konde Boy.
Mbona dadako Diva huwezi
Atakuwa wa mwisho, tutamwongelea. Hii si ndo Let's Talk bwana.
Yeah.
Hey, tutamwongelea tu.
Harmonize kutokea Konde Music Worldwide.
Yeah.
Kijana wa Mtwara, Tandaimba. Unajua Tandaimba ni mahali fulani hivi kijijini sana. Yaani ukisikia mtu ametoka hicho kijiji amefika mpaka mjini.
Yeah.
Mzee wangu. Nakumbuka nimewahi kufika Tandaimba kwenye birthday ya Harmonize kipindi kile, akiwa Wasafi. Ni mahali fulani hivi ambapo unaona kabisa struggle ni ziko real kabisa yani, kwa sababu ni deep ndani, lakini tunamuona Harmonize mwingine kule alikuwa anafahamika kama Rajabu, lakini hapa kifika Nigeria bana, unaambiwa mtaa wake na Burna Boy anajulikana ndugu yetu.
Kwanza juzi niliona Scales, if I'm not mistaken, alikuwa anaruhusu watu wamuulize maswali kwenye Insta story, halafu anayajibu.
Yeah, Skills.
Kuna jamaa mwingine akamwambia upo tayari kufanya na mbuzi, collab na mbuzi Young Lunya?
Young Lunya.
Akaniambia let me ask Konde Boy. Hiyo ndio ilikuwa jibu lake.
Oh yeah.
Yeah, let me ask Konde Boy. Young Lunya ali screenshot ile chat ya shabiki na majibu ya Skills. Akamwambia Konde Boy, fanya basi mchakato.
Tufanye collabo.
Yes, kwa sababu kama huyu jamaa anataka tu wewe ndo useme go ahead. Yes, na maongezi yetu you can see yanaonyesha kabisa kwamba jamaa yes it's true anaitangaza nchi kwa ukubwa sana.
Yeah, mpaka mtu kama Skills kufikia kusema kwamba Harmonize amekuwa familia yake, kama familia kuja Bongo, alikuwa na show yake, tuliona mapokezi yake. Harmonize ndo alihusika kwa kiasi kikubwa kusimamia media tour yake, na pia show tuliona Konde Gang walijumuika naye, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo inazidi kuitengeneza na kuonyesha kwamba kweli Harmonize West Africa au kimataifa pia anatuwakilisha fresh.
Kwa mujibu wa nani, mujibu wa Sound City Sound City MVP wanasema Burna Boy ndo African Giant.
MVP. Yeah.
Nani artist mkubwa Bongo, yani mkali Bongo, kutokana na tunzo ambayo ameichukua.
Bongo au Africa, yeah.
I mean Africa. Wanangu mtanimeza Afrika. Sasa pia Harmonize amekuwa karibu sana na Burna Boy. Sana, yani sasa hivi tena wanaitana family, sio tena ile ya kizamani ya kwamba msanii mwenzangu nafanya naye kazi.
Yeah.
So this time wanaitana family. So na hii inaendeleza ile kauli yetu ya kwamba ina prove kwamba kwenye list ya watu ambao wanaitangaza kweli Tanzania, kwenye hii list ambayo ametuwekea Diva ni true list kwa Harmonize, which means hapo tunaweka green light kwa Harmonize kwamba ni kweli ana deserve kukaa hapo kwenye hii list.
The family right now. Diva, yeah. Yeah, tumemwashia taa ya kijani Harmonize. Yeah. Sure.
Yes. Mtu wa mwisho bwana, mtu wa mwisho ni yeye mwenyewe Diva.
Mbona kimekufurahisha sana hicho cha mtu wa mwisho?
Nimefurahi kwa sababu nimekutana na comments nyingi sana kuhusu Diva yeye kujiweka hapo.
Yeye kuwepo means amejipa shavu.
Yeah.
Hajataka hii issue impite kwamba kuonekana na yeye sio mwakilishi wa nchi yetu.
Kabisa we anapitwaje. Yeah.
Kwa namna ambavyo list ipo na Diva pia kuwepo ndani, unaweza kumwambia nini Mtanzania ambaye labda alikuwa akiongea negativity sana kumuhusu Diva?
Well, unajua ngoja nikwambie kitu. Mimi katika maisha yangu naheshimu sana media.
Oh yeah.
Yes. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu you just don't know boundaries za media.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Unaweza kukuta Diva anasikilizwa mpaka East Africa. You just don't know.
Yeah, kuna Clouds Rwanda, kuna Clouds something Dubai.
Detail nani siku hizi naona ndugu yetu anajitahidi pia, naona nakutana na nani content za vipindi vyake vinapelekwa YouTube. Kwa hiyo
That means dunia ina
pengine dunia inamtazama watu wa East Africa, lakini kwenye engo hiyo peke yake. Tuelewane.
Kwa watu ambao yuko nao,
And ana ushikaji pia na Brick and Less.
kwa sababu wamefanya nao kazi. Hata ni no, no, DM.
Sasa mimi kidesign.
Si washikaji zako wale.
Kwa hiyo mimi mwenyewe naitangaza Tanzania unajua.
Ni kutuwakilisha huko.
Mambo madogo hayo.
Unaweza kuona. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa connection, hata mimi nina hizo connection. Kwa hiyo mimi nawakilisha.
So wewe unataka kuniambia hapa unaweka red light.
Kwa mujibu wangu kwa Diva tumwache akae hapo.
Tumwache. Kwenye ngo gani wewe kwako?
Mchango wake
Kwenye nini?
kwenye kuwafanya hao kufika huko anapotaka kufika. Si amesema mwenyewe.
Kwamba hao amewafanya.
Anawaweza.
Kweli?
Harmonize anamweza. AliKiba ni simu moja tu.
Kuna comment hapa imesema kama anasema na kama ni kujitongozesha kwa hao jamaa umeshajitahidi sana. Sema wameshahoa hao. Mwingine anasema kweli Diva kwamba ana support. Do huyu Official Kili namuona mbali. Watu walikuwa wanamuona mbali Official Kili. Anasema mtu akiwa na bwana ametukana hapo kidogo, sio vizuri kuitaja. Hao uliowaweka hapo wote mwisho wao ni Nigeria kujulikana. Du hapo wawili tu, Sama Magoli na Vanessa Mdee.
Kila mtu anatoa choice yake.
Kila yes, kila.
Ni sawa kwa sababu pia alitoa nafasi kwa washikaji, kwa sababu hakulock comment. Means alikuwa anazitaka pia, au alikuwa anataka pia hayo maoni na mawazo pia watu wengine kuona kwamba yeye ameeleweka kiasi gani, na pia watu na mawazo mengine tofauti na yeye kiasi gani.
Yeah. Yes. Huyu jamaa anasema baba lao simuoni hapo.
Unataka kumpangia tena Diva.
Huyu ka comment Aston Villa. Alikuwa anamaanisha ni Samatta.
Mbwana Samatta.
Yeah, kama nyinyi mnavyoona mnavyoshoboka kwa huyo Makonde na kukubali majungu yatawaua. Comments hizo jamani. Ehe. Sawa, mamake mwenye Insta yake huyo alikuwa anamsifia, inatosha hii. So kila mtu alikuwa na comments tofauti za kujibu. Kila mtu alikuwa na comments za kusema. Yani kila mtu alikuwa na cha kwake cha kusema. Lakini si unajua kazi yetu si ni kuleta kile ambacho mashabiki wanakisema. Comments nadhani inakuwa ni miongoni mwa post ambazo zimekutana na comments nyingi sana kutoka kwa Diva. Ni miongoni mwa post.
Miongoni mwa, kwa sababu pia unakumbuka alianza Januari kwa namna ya kitofauti ya kipekee sana.
Yes.
Unajua jina lake lilitajwa alafu ikaenda viral na zile comment ambazo au post ambazo zilikuwa akiziweka zilikuwa zinapata comments nyingi sana.
Yeah. Huyu jamaa ametoa comment mbaya kidogo. Stress zitakuwa. Sasa unaitangaza nchi au unatangaza uchi? Ni kauli mbaya kidogo.
Ina
Katiba ya kamati ya roho mbaya. Yeah, huyu jamaa nimeshamsoma comment yake. Huyu nimemsoma pia.
sema wabongo ukiwapa nafasi unawajua, ukiwapa uhuru na wenyewe wanaotumia vile ambavyo wewe umewapa.
Du hapo, yeah. Wanautumia. Umewapa.
Kwa hiyo
Inatosha hii, huyu jamaa akasema Diamond na Samatta tu, acha chuki. Akawa.
hayo matusi nafikiri aliyategemea, ya watu kumsema vibaya aliyategemea, na watu pia kuitolea povu list yake aliitegemea pia.
Yeah. Yeah. Lo, mwingine akasema Mondi wapi? Mondi baba lao Simba roho ya ua. Nasikia hilo jina. Huyo akasema haipingiki hiyo. So kuna watu walikuwa wanamsupport, wengine hawamsupport. Napenda unachokifanya Diva kamtai. Siku hizi haufikishwi. Huyu sijui alikuwa anamaanisha nini. Tim Mondi Platnumz wahama akasema Mwanahamisi wewe, huyu alikuwa anajibizana. Kaa Diva una uwezo wa kuuza sumu kabisa. Sijui alikuwa anamaanisha nini.
Hujaona haja ya Diamond hapo kwa sababu ametajwa sana kwenye comment kuwepo kwenye listi hiyo?
That's obvious. Kama utataja wasanii ambao wanaitangaza nchi. That's obvious. Nadhani hayupo kutokana na vile ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Situation ambayo ipo.
Situation yes zilizokuwa zinaendelea.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa tunatoka Kigoma ile. Diamond alifanyiwa interview akasema Diva aliomba kazi sijui Cloud, I mean Wasafi, akanyimwa. Lakini before hapo pia Diva alikuwa anampost sana AliKiba na Harmonize. AliKiba, Harmonize, hao ndo wasanii wakubwa. So watu walikuwa wanaendelea kuweka comments kwamba labda Diva ana ugomvi na Diamond, and hiyo haikuwa first time. Tushakunaga wamegombana mpaka studio pia.
Kwenye radio ya kwenye interview
Yes, so sishangai kuto kumuona hapa Diamond kwa sababu labda ya personal interest zao, which hatutaki kujaji sana.
Nataki.
Sisi tunataka kujaji hiki ambacho yeye amekileta.
Yeah.
Wewe unaiwakilisha Tanzania wapi? Hii ilikuwa swali kutoka kwa shabiki pia. Nadhani hamna wakubisha, ilikuwa pia ni comment. Kasuku kutokea Kigoma anasema napenda sana sauti yako mrembo wa taifa. So comments ziko nyingi sana.
Hapo haupo, hapo haupo ni wewe hapo haupo, huo ni uongo kabisa, nani anayekujua? So comments, kila mtu alikuwa na comments yake, and that's why tuliamua kuleta show kubwa kama hii hapa ya Let's Talk, tujadiliane, let's talk about vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Wengine walikuwa wanaona post ya Diva kama ina ubaguzi kwa sababu kuna artists wanafanya vizuri sasa hivi hawapo kwenye post. Wengine walisema post yake iko sahihi au ndo wasanii. So kila mtu alikuwa na maoni yake, na sisi hatutaki kukaa upande wowote ule wa kwamba Diva yuko sahihi au yuko wrong.
Yeah, sure.
Tunakuachia wewe ndugu yetu ambaye unatufuatilia every single day, wewe unaonaje, Diva yuko sawa kwamba hawa peke yao ndo? Kwa sababu pia sidhani kama ilikuwa inawezekana kutengeneza pick mix ya wote, sidhani. So waliamua kuchagua wale ambao wanahisi kwa haraka haraka kichwani wapo, though mimi naamini wapo watu wengi pia wamekosa kwenye list. So lakini hii ndo list ya Diva ya kwamba watu pekee ambao wanaitangaza Tanzania kwa sasa hivi.
Mimi naweza kukinzana na wewe kidogo.
Yeah.
Tuliona kuweza kuwaweka aliweza, lakini mimi naamini pia imetengenezwa kwa mfumo fulani hivi kwa kuiteka attention, kwa sababu ni nyuma kidogo kulitoka list ya watu 50 wale influencer kwa mujibu wa zetu, lakini uliona pale kwenye post kumekaa vichwa vyote na wewe uliweza kujua mpaka kumuona pia mshua mule kwamba na yeye pia yumo, ulionaje?
Misago.
Kwa hiyo angeweza kufanya hivyo, lakini mimi naamini ni kwa mujibu wake na ni maoni yake pia.
Lakini unajua kuna utofauti wa influencers na
Nasemaje, kuwaweka wote means angeweza kutengeneza post ambayo ina watu wote hao, kama ambavyo tuliona kwenye wale 50 influencer ambavyo ndio nilikuwa nakimaanisha hicho, kwamba walionekana, hakuna mtu ambaye aliachwa au alitoka kwenye list.
okay. So wewe unaendelea kusapotiana na washikaji ambao wanasema posti yake ilikuwa ya kibaguzi.
Post yake imekaa kibaguzi. Mimi niko kwenye upande huo, naungana na mashabiki, baadhi ya mashabiki
Unaona kama vile ameweka personal interest mbele.
kuna personal interest ya ndani yake.
Yeah, sema possible, everything is possible.
Sema tutoe nafasi pia kwa ambao wanatutazama kupitia SamMisago na kila siku wanatufuatilia, kuweka listi ya mastaa ambao unahisi wana deserve kuwepo kwenye listi ya mastaa ambao wanaoiwakilisha Tanzania kimataifa au wanaiwakilisha pia Tanzania vizuri, kwa kuacha comment yako pale chini, tutaisoma na kuitazama pia, kuangalia na wewe uko kwenye upande gani, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini sio hivyo tu, tutaendelea kukuletea Let's Talk nyingine nyingi kubwa zaidi, na tukiendelea kuongea burudani katika positive way ili kuweza kujenga pia kwa ukubwa wa tasnia yetu na kuweza kuifikisha sehemu ambapo inahitajika kuwapo.
Unajua sasa hivi hata top 20, top nini, top nini zinashindwa kudetermine the truth ya kwamba nani ni mkali, nani sio mkali, kutokana na zile personal interest za medias kwa wasanii. Unakuta kwenye list msanii fulani hayupo, msanii X hapatikani kwenye list ya media A kwa sababu msanii X ana ugomvi na media A.
Lakini ukienda kwenye list ya media nyingine unakuta anafanya vizuri.
Wewe unaweza kumkuta, unaweza kumkuta ndo the top.
Yeah.
Ukienda media nyingine yes the top kwa sababu hapigwi kwenye hiyo media. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni ngumu kudetermine nani ni mkali kwa muda huo. Kama hapa you can see watu wengi wameweka comments zao kwamba Diva katumia ile personal interest.
Personal interest.
So labda pengine asingeweka personal interest tungekuwa tunaujua ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Anyways, that's why tuliweka uwanja wa comments hapo ili tupate comments zako pia. Unadhani kwa sasa hivi wasanii wangapi au wasanii gani wanaitangaza kwa uzuri zaidi Tanzania yetu eti?
Watu wachie comment pale.
Yes.
Sisi tuna maoni yetu kama Diva, lakini pia tumekupa nafasi wewe pia kuweza kutuorodheshea list ya mastaa ambao unahisi wana deserve kuwepo kwenye list ya mastaa wanaotuwakilisha fresh nje ya Tanzania.
Yeah. Kubwa sana. Tuendelea kukusogezea kama alivyosema Philbert, kwa sababu ndo kazi yetu sisi. Kile ambacho kinaendelea kwenye ukurasa, kwenye sehemu tofauti tofauti za mastaa, kwenye muziki wetu kwa ukubwa, kwenye filamu zetu kwa ukubwa, na kwenye tasnia yetu nzima ya burudani, tunaviweka chini, tupige story kidogo, tuviongelee kwa ukubwa zaidi. That's why we say let's talk. Mimi ni Danzo mwanangu, wananiita Mr. Update pia.
Mimi naitwa Philbert. Tucheki pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi natumia Philbert Kaheta Instagram, lakini pia Danzo anatumia Danzo TZ.
TZ, yeah.
Nimegeuka kuwa msemaji wako leo. Danzo TZ. Fresh kabisa, subscribe, lakini tufuatilie pia kupitia kurasa zetu pia za @SamMisago Instagram, Facebook na Twitter. Subscribe pia YouTube channel yetu, lakini turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwa tunaziweka, unakuwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Lakini Kingine cha kuwakumbusha watu, tuko na nyumba ya mabingwa.
Yeah, MBet. Sasa hivi bwana, ukitaka kutazama mechi zote unatazama, lakini unaweza ukafanya mechi ambazo unazitazama kuwa mtaji wako.
Yeah.
Fanya mechi unazozitazama kuwa mtaji wako, ni simple sana. Tazama kabla haujatazama mechi, nenda MBet sasa hivi. Ingia kwenye website yao ya www.mbet.co.tz, alafu tabiri kwenye mechi ambazo zinapatikana siku hiyo. That's why MBet pia wamekutengenezea nafasi ya kuwa unaona pia ratiba za mechi. Unatabiri pale, unaweka hela yako ndogo kabisa yani, na unaweza kupata nafasi ya kushinda pesa mingi sana. MBet tunasema hii ni nyumba ya mabingwa kwa sababu huku kwetu yani ni kushinda juu ya kushinda juu ya kushinda juu ya kushinda. Tabiri sasa na MBet na ushinde.
Sawa, lakini kwenye familia yetu mpya tuko na DSTV pia, ambao kwa hii Januari wameamua kuilainisha kidogo. Wengi wamezoea kuiita Januari kutokana na hali ambavyo inakuwa kwa Januari. Lakini DSTV wamekuja na ofa ya tia kitu upate vitu. Ni ofa kabambe kabisa kwa Januari hii hapa, na wameanza sasa hivi. Unanunua kifurushi, ukinunua kifurushi chochote cha DSTV basi unapewa kifurushi cha juu zaidi. Yaani unanunua kifurushi cha bomba alafu unapata kifurushi cha family. Alafu kifurushi cha bomba ni bei rahisi tu 19,000, alafu unaongezewa pale kwenye 19,000 yako kifurushi cha family ambacho ni 29,000. Kwa hiyo una enjoy zaidi machannel kibao, movies, sports kama ni mpenda mpira na vitu vingine kibao.
Na sasa hivi tunamuona na Samatta kwenye ma channel yao makibao makibao.
Hizi unaona sasa Aston Villa ikicheza popote pale kwamba tuna
Wewe unasemaje? Sema Tanzania ikicheza.
sasa hivi ni Tanzania inakuwa versus zile timu za Uingereza. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni DSTV pekee. Tia kitu upate vitu.
Kubwa sana hiyo.
Yeah.
Credits kwa mwenetu behind the camera anaitwa Mkogoti, ndio anafanya mimi na wewe tunakutana kupitia hiki kioo ambacho unakitazama sasa hivi. See ya next time.
Let's talk.